Vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu, oh, ikuimbie. Eh. Roho yangu, roho yangu ikuimbie.
Jinsi wewe ulivyo
Roho yangu,
na
ikuimbie wewe, sina mwingine mimi.
Jinsi wewe
Eh, Bwana.
ulivyo
Oh, roho yangu,
na ikuimbie
oh,
jinsi wewe
haleluya.
Ulivyo mkuu.
Nikitembea kote duniani, ndege huimba na furahia, milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Nikitembea kote duniani mimi, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana yoyo, upepo nao nafurahia. Roho yangu,
Na ikuimbie
Yesu,
jinsi wewe
Wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu, Yesu,
Roho yangu na ikuimbie
Yesu, Yesu,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
Yesu.
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Hebu kumbuka yale mengi amekutendea Mungu wa mwanzilishi. Ametuponya magonjwa, ametuokoa na mambo mengi ambayo shetani alikuwa amepanga atuingize kwayo, lakini kwa rehema zake Mungu wa mwanzilishi, mimi na wewe tuko wazima. Ametukirimia nafasi nyingine njema, tuko mbele za mtumishi wake tayari tulipate neno. Mwambie Mungu asante, maana nafasi hii si ya kawaida. Mwambie Mungu nashukuru, maana ni wengi walioitamani. Usingojee ubarikiwe magari, usingojee uwe tajiri mkubwa ndio mshukuru Mungu wa mwanzilishi. Ushukuru kwa uzima, ushukuru kwa hiyo amani, ushukuru kwa kukuleta, maana ni wengi waliotamani waje kumsikiza mtumishi wake, lakini hawajaweza. Mimi na wewe tumeletwa, Mungu ametupatia wakati mzuri. Tukuze Mungu. Asante Bwana, ulitujua kutokea awali Bwana, ukatuchagua wewe kutoka huko mbinguni, ukijua siku ya leo tutakuabudu na kukutukuza Yesu mwana wa Mungu. Utukuzwe kwa hilo, nikiamini neno liko tayari. Nasi sote Mungu ametushika kutosheleza kwa neno lako. Asante kwa rehema hizo Bwana. Ee Bwana utukuzwe. Tuende wapi isipokuwa ni hapa kwako ndio tunapata neno zima Bwana. Asante kwa rehema hizo Yesu. Oh, asante Bwana. Asante. Asante. Oh, jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi wewe ulivyo mkuu. Shangilia kwa Mungu mwanzilishi.
Ndio kagusia jana,
That's why I told you yesterday,
wameenda kamati yao plus plus,
they had their committee and some plans and went to the man of God, Elisha,
wakamwendea Elisha mtumishi wa Mungu, wanamwambia unajua hapa mahali tunapoabudu ni padogo sana, kwa hivyo twende Yorodani tukakate miti.
telling him where we worship is very small. Let's go down to Jordan and cut poles.
Mhubiri anafanya kuamriwa twende Yorodani tukakate miti.
Our preacher just commanded, let's go to Jordan and cut poles.
Elisha akashangaa, hiyo kamati ya hapa ni padogo,
The man of God, Elisha, was surprised. The committee,
mbona mimi sikukaribishwa? Ndio, kwani mimi sioni ni padogo?
why was I not involved?
Ndio nikakwambia jana,
That's what I told you yesterday.
kuna makanisa hata saa hii
There are churches even now.
wana mpango mingi ya maendeleo, lakini hakuna.
They have so many plans to prosper, but they don't succeed because they just lean on their plans.
Maana mipango yao ni mipango yao. Mhubiri wanasema yeye ni mgeni tu, anakaa kwetu mwezi 2 3, anaenda, haina haja ya kumshirikisha yeye.
They say a preacher is just a visitor. He'll stay for 2-3 months and go. We don't need to share unto him.
Oh, ni kanisa yenu.
Fine. So it's your church.
Mlikuwa na kanisa kabla ya yote.
Did you have a church before all?
Sawa sawa na Pastor Moses huyu.
Like Pastor Moses right here.
Huko Uganda waseme sisi hatuna haja tena kusikiza Wakenya.
In Uganda, they say we don't need to listen to Kenyans anymore
Because sisi nasi, kwani sisi tuna Mungu anatusikia.
because God can hear us too.
Hayo makanisa wanayoyajenga yatakuja kuwa watu wananusa tumbaku na kusema Bwana asifiwe.
The churches they're constructing, people come and sniff snuff
Maana ule uvivio wa kupona na mema yote wanayoyaona leo hayatakuweko tena.
because the revival they see, they'll no longer be there.
Wanakataa unabii, wote wawe na umoja.
They are opposing the prophet that they all may be one.
Uko Uganda, uko Kenya, uko Tanzania, uko Kongo, uko dunia nzima, wote
Whether in Kenya, Uganda, Congo, or Tanzania, we all listen to this area.
tunasikiza mahali pamoja. Tovu yetu ni hapa. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya kabisa.
Hallelujah. That is it.
Wakitaka Mungu awaache waseme tu, sisi hapana.
If they want God to lead them, they say, we are going our side.
Kuna mengi yamejengwa kutembea huku huku,
There are so many constructed around here.
sijui ni contractor gani, sijui ni nabii gani.
I don't know which prophet or contractor.
Utaona milango imeng'oka,
The doors are broken.
yalijengwa humu, yakajengwa, yakajengwa.
They were constructed, many of them.
Kienda hata huko Madamani ndani huko Zikunze kuna makanisa yalijengwa, yakajengwa, yakajengwa.
When you go to Mandamani down there, many were constructed.
Mtu alisikia ajenge,
One felt like constructing.
lakini sasa wako mule hawana mtu wa kusikiliza.
But now, they're just there, not listening to anyone.
Utayaona yako mule ya milango inang'oka, madirisha,
You'll see the churches are there, the doors are broken,
maana hawana mahali wanapopasikiliza.
because they don't listen to some area.
Walijengwa kweli makanisa, huyo akaenda zake huyo.
A church was constructed for them, truly. Then that person went his way.
Amen.
Amen.
Hamuyaoni ninyi mkiyatembea huko
Don't you see that when you go around there?
Yana jina lake halitajwi, lakini yako huko huko.
The names are there, not mentioned, but the churches are.
Hata yawe makubwa namna gani, hata muyapambe namna gani, bila Mungu ndani yatapambwa hivi, atakuja mea nyasi.
However big or mega they are, however you beautify the church, without God in, the beauty will be for nothing.
Maana mumeacha
Because you're forsaken
pale pa unabii.
where the prophecy was said.
Haleluya.
Hallelujah.